Okay, success is the state of mind, Gawaza Brain. Sasa leo katika ujasiriamali tuna mzani wa kupimia vipimo vya nyumbani. Ni mzani ambao tutautumia kuonesha upoje. Naitwa Mohamed Gawaza, au katika mitandao ya kijamii unaweza kuniandika kwa Gawaza Brain, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter na mengine kadhalika. Karibuni sana. Tupo Tabata, Dar es Salaam. Namba zangu za simu 0718567689. Naitwa Mohamed Gawaza, Managing Director and CEO Gawaza Brain. Karibu sana. Tuna mzani huu hapa. Huu mzani ni mzuri sana. Mzani huu unatumika kupima vipimo ambavyo vinakuwa ni vidogo vidogo. Let's say vipimo kuanzia labda gramu 10,000 kushuka chini. Kilogramu moja ni sana gramu 1000. Kwa hiyo gramu 1000 katika mzani huu zinaenda. Huu mzani bwana ni mzuri sana. Kwanza unatumia betri. Unatumia betri, ni digital, inaitwa digital electronic balance au electronic beam balance. Kwa hiyo balance ni mzani. Balance yani katika Kiingereza neno balance ni mzani. Sasa balance zinatofautiana. Sisi tumesoma balance zipo nyingi sana. Kuna beam balance, kuna spring balance, kuna electrical balance, kuna digital balance. Zipo nyingi hadi kuna ile ambayo inaitwa analytical balance, yani ile ambayo ni very precious, kwamba inapima kiwango ambacho kinahitajika specific, haizidishi hata punje, ndio maana kaitwa analytical balance. Tena hata upepo hauwezi ukaathiri kiwango cha mzani ule, kwa sababu kwanza kimezungushiwa kioo huku juu, yani unachokipima unakiweka ndani ndani, then kioo kimezunguka, kwa hiyo hata upepo hauwezi ukaathiri kiwango kile, ndio maana kaitwa analytical balance. Sasa huu not for trade purpose, kwamba huu hautumiki kwa ajili ya matumizi ya biashara, unatumika kwa ajili ya matumizi tu ya nyumbani, kupimia vitu vidogo vidogo. Hivyo hivyo katika ujasiriamali tunatumia kupima soda ash, kupima glycerin zile za liquid, kupima sulfonic acid kiasi gani. Kwa hiyo lazima tutumie mzani wetu kama huu. Mimi nitakufahamisha jinsi ya kutumia. Mimi nafahamu kuna button tatu hapo, kuna ya on na off ambayo ni moja, kuna nyingine, kuna ya mode kwa ajili ya kurekebisha na kuna ya kutea. Ile ya kutea inasaidia wewe kurudisha katika range, kwamba labda umetaka kupima mzani wako ukuta labda 500 imeng'ang'ania katika display pale. Kwa sababu mzani una display pale inaonekana kabisa namba ngapi. Yaani wewe unaweka tu unaangalia pale, ikiwa 500 je ni nusu, ikiwa 1000 je ni kilogramu moja. Kwa hiyo ni vitu kama hivi. Kuna button tatu hapo. So enjoy video zetu. Kama una shida na kufahamisha jinsi ya kufanya. Au unapata wapi mzani huu, unataka nipigia. Natangaza kitabu changu cha kijasiriamali. Kitabu changu ni kizuri, kinauzwa 7,000, kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Tumesolve matatizo mengi sana ya ujasiriamali ndani ya hichi kitabu. Moja ya matatizo ambayo tumeyasolve au ambayo matatizo ambayo tumeyasolve kupitia kitabu hichi ni jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani ni bidhaa ambazo zinatumika mara nyingi sana majumbani, yani daily activities, tunatumia bidhaa hizo. Nazungumzia hapa ni sabuni za maji, sabuni za unga, sabuni za kipande, sabuni za kuogea, medicated hand wash kwa ajili ya mikono, toilet cleaner kwa ajili ya kusafishia masinki, disinfectant kwa ajili ya kusafishia tiles na vitu kama hivyo. Zote hizo tumezungumzia ndani ya hichi kitabu. So you can call me anytime in order to get your copy. Kama unahitaji kitabu hichi, if you are interested, nipigie, nitakufahamisha jinsi gani ya kulipia, nitakufahamisha jinsi gani unaweza kupata kitabu chako. Karibu sana. Naitwa Mohamed.